Mtazamaji wa Channel 10, msikilizaji wa Radio Magic FM popote pale ulipo, sasa ni udondozi wa magazeti yaliyotufikia mezani kwetu siku ya leo, na leo kuna habari mchanganyiko. Gazeti ya Nipashe, habari kubwa yenyewe linasema ni kuhusiana na vurugu za Mtwara, kashfa nzito polisi, madai ya kuua, kubaka na kupora mali za watu yaongezeka. Polisi aliyochomewa nyumba angua kilio mbele ya Nchimbi. Habari picha hapa inaonyesha familia ya Mariam Abdallah, mkazi wa mtaa Mtawike, kata Magomeni, Mtwara, ikiwa chini ya mti baada ya nyumba yao kuteketezwa kwa moto na watu wasiojulikana katika ghasia zilizozuka, ambapo baadhi ya wananchi wanapinga kusafirishwa kwa gesi asilia kutoka Mtwara kwenda Dar es Salaam. Picha zaidi za tukio hilo ukurasa wa 8, lakini chini kuna habari sita aitibua Chadema wao wachekelea. Uhuru ni nahodha Dr. Nchimbi waweka kambi Mtwara, wakutana na askari wawafariji waathirika, ulinzi bado mkali, vijana wakimbilia msituni, polisi anasa mmoja wa vinara wa uchochezi, haki za binadamu walaani waandishi kushambuliwa. Pichani anaonekana Rais Jakaya Kikwete, makamu wa Rais Dr. Mohamed Gharib Bilal na Waziri Mkuu Mizengo Pinda wakipata maelezo kutoka kwa ofisa mtafiti mkuu wa Wizara ya Kilimo, Chakula na Ushirika Dr. Mary Sheto wakati wa maonesho ya mpango wa Tekeleza Sasa kwa Matokeo Makubwa baada ya kuyafungua katika ukumbi wa Makumbusho ya Taifa Dar es Salaam, ilikuwa jana hiyo. Mipango ya serikali kutekelezwa, hiyo ni kauli yake Rais Dr. Jakaya Kikwete. Mtanzania, polisi wa mnasa kinara wa vurugu, adaiwa kusambaza ujumbe wa vurugu, uchochezi. Wabunge wataka kamati ya ulinzi mkoa iwajibishwe. Lakini kuna habari picha na picha hapa inaonyesha Rama mla vichwa vya watu aachiliwa huru, mwanamke ajifungua watoto watano. Habari Leo, amani Mtwara yazaliwa upya, askari wa doria wapungua, maisha ya kawaida yarejea, hofu yaleta ugumu wa usafiri, wamiliki wafungia daladala, bodaboda chache za jaribu, maduka, migahawa, baa za fungwa. Wanaoshikiliwa na polisi wafikia 121 sasa kufikishwa kortini. Lakini kuna habari hapa, mwalimu ajifungua pacha watano, na kwenye picha ndo hao unaowaona hapo. Huyu ni mwalimu Sofia Mgaya mwenye umri wa miaka 28 wa shule ya sekondari Luwawasi katika manispaa Songea akiwa amelala, lakini mwenyewe amejifungua watoto watano, watatu wakiwa wa kiume na wawili wa kike katika hospitali ya mkoa wa Ruvuma jana. Wengine katika picha ni shangazi wa watoto hao Jenny Mlelwa akiwa amemshika mtoto mmoja, na wa pili ni ofisa muuguzi wa zamu Veligilia Mselewa. Watoto wanaendelea vyema, lakini hawajaandika baba yao naye kama anaendelea vyema ama la. JK aita wananchi kuchangia vipaumbele vya maendeleo, asema zama za watendaji kukumbatia miradi zimekwisha, mawaziri watendaji sasa kubanwa, kukaguliwa kila hatua. Jambo Leo, Mtwara wakubali gesi itoke. Kwa mujibu wa gazeti hili, habari hii inasomeka zaidi ukurasa wa 4. Lakini pichani pia anaonekana Rais Jakaya Kikwete, makamu wake Dr. Mohamed Gharib Bilal na Waziri Mkuu Mizengo Pinda wakisikiliza maelezo kutoka kwa mchambuzi wa sera, mkuu wa ofisi ya Rais na mipango Laura Madete, wakati walipokuwa wakitembelea maonesho ya mfumo wa matokeo makubwa sasa kwa awamu ya kwanza baada ya kuwafungua rasmi jana katika ukumbi wa Makumbusho ya Taifa jijini Dar es Salaam. Kuna habari nyingine chini, Lowassa apata watetezi. Sauti ya Watu Tanzania Daima, Chadema ya mkomalia Abdurrahman Kinana wataka ashitakiwe mahakama ya Afrika Mashariki, sita amkingia kifua, ataka aachwe afanye siasa. Haya, pichani hapa anaonekana Wenje na Kinana. Haya, Mtwara akieleweki kwa mujibu wa gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Habari ya kujifungua watoto watano mama huyo mwalimu pia inasomeka gazeti hilo. Majira, chanzo cha vurugu. Wanamtwara waeleza tatizo, wadai elimu faida za gesi haijawafikia wananchi, watoa ombi kwa serikali, kafu nayo yafunguka. Pichani waziri wa Finland anayeshughulikia masuala ya mambo ya Ulaya na biashara za nje Dr. Alexander Stubb Wakikata utepe kwa pamoja na waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo wakati wa uzinduzi wa ujenzi wa kituo cha umeme kilichopo Kisutu, Dar es Salaam jana. Kituo hicho kitajengwa kwa shilingi bilioni 60 ukiwa ni msaada wa Finland. Kushoto ni mkurugenzi wa shirika la umeme nchini TANESCO Mhandisi Fisechimi Mramba. Haya, Rama mla vichwa watu kupelekwa Mirembe, mahakama yatoa maamuzi, mama yake aachiwa. Sauti ya watu kumradhi, nilianza kuiangalia picha ikanichanganya kidogo mtazamaji. Zanzibar Leo hilo. Wabunge wa Zanzibar waikomalia bajeti ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, wahoji kisa miradi ya Zanzibar kutekelezwa. Ngoja nikusomee kidogo habari hiyo nichanganya kabla mpaka nikataja gazeti lingine kabisa. Pichani anaonekana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein akimwangalia Sheha wa Shehia ya Tomondo wilaya ya Magharibi Unguja Mohamed Saidi Kidevu jinsi alivyoathirika na tindikali aliyomwagiwa na mtu asiyejulikana huko Tomondo juzi usiku alipokuwa akirudi kuchota maji na kuelekea nyumbani kwake. Sheha huyo yupo katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwa matibabu. Lakini pia anaonekana kushoto Dr. Salim Mohamed mgeni. Jamani. Sheria ya ardhi Zanzibar yahitaji mabadiliko, hiyo ni tamko la warsha. Kwenye magazeti yanayoandika lugha ya Kiingereza, hii ni habari kuhusiana na uzinduzi wa jana aliofanya rais katika viwanja vya makumbusho, lakini yenyewe linaandika JK ataka matokeo chanya kuhusu mpango ulioanzishwa na serikali watekeleza sasa kwa matokeo makubwa. Haya, pichani hapa mimi kwa maneno yangu naweza nikasema kabla sijaisoma habari kuhusiana na hii picha na yaunganisha. Ukishangaa ya Musa basi utaona ya Firauni. Kwa nini nimesema hivyo? Nisikilize mtazamaji wangu wa Channel 10 na msikilizaji wa Radio Magic FM. Nasema hivyo kwa sababu pichani wanaonekana baadhi ya watu wakipita na wengine kuegesha magari chini ya gorofa pacha ya lile lililoanguka mwezi Februari katika mitaa Indira Gandhi na Asia jijini Dar es Salaam na kuwa zaidi takriban ya watu 18 mwezi uliopita. Waziri wa Maendeleo ya Watu na Makazi Profesa Anna Tibaijuka aliamuru kuvunjwa kwa jengo hilo ninalolisoma picha yake hapa ndani ya siku 30. Na ndio maana nikakwambia mtazamaji wa Channel 10 na msikilizaji wa Radio Magic FM, ukishangaa ya Musa utaona Firauni tayari washaambiwa hapo ni hatari, lakini watu wanapita na kuegesha magari jamani. Afu baadaye mkono wa mtu si nilipita tu, wengine mbona wamepita. Haya, tuachane na mambo hayo. Sasa tuende kwenye gazeti ya The Guardian. The Guardian lenyewe linaelezea vurugu za Mtwara, lakini lenyewe linasema kilichobainishwa ama imeelezwa nini chokochoko ya ghasia hizo za vurugu ya Mtwara. Pichani kuhusiana na habari hiyo yanaonekana mwanamke akionyesha kile kilichodaiwa nyumba yake kuchomwa na askari wa kikosi cha kuzuia ghasia FFU katika eneo la Magomeni Mtwara wakati wa machafuko hayo. Naam, tunakwenda ama tunageukia kurasa za michezo za magazeti hayo. Tunaanza na gazeti hilo hilo la The Guardian. Picha kubwa kabisa, unaonekana warembo wanaowania taji la mrembo wa Tabata wakiwa katika zoezi la maandalizi ya shindano lao Ijumaa ijayo. Habari nyingine ni Yonzima asaini mkataba tena na Yanga. Samaki Samaka Liverpool kukutana katika fainali ya football. Daily News, kampuni ya Puma kudhamini mashindano ya magari ya Afrika. Lakini kuna picha hapo pia inasema kampuni kumradhi, pichani anaonekana golikipa wa timu ya Chelsea Peter Cech akipiga drums katika mojawapo ya chumba cha hoteli alikofikia huko St. Louis, Marekani. Chuo cha habari nyingine, chuo taasisi, maana yake sio chuo, zamani ilikuwa ni chuo cha sanaa Bagamoyo. Taasisi ya sanaa Bagamoyo yashinda tuzo ya kuwa kituo mahususi au kituo maalum kwa ajili ya kutoa elimu, Center of Excellence. Haya, michezo Zanzibar Leo. Klabu ligi kuu kufundwa usajili kwa TMS. Haya, zilizopanda la pili chake zajulikana. Majira Salamu, anaonekana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jakaya Mrisho Kikwete akisalimiana na beki wa timu ya taifa Taifa Stars Nadir Haroub Cannavaro wakati timu hiyo ilipoalikwa juzi Ikulu Dar es Salaam. Kim Poulsen anasema Rais Kikwete tutampa raha Morocco. Haya, Yanga wakata mzizi wa fitina kwani Yonzima. Tanzania Daima, Milioni 100 za mbakiza Haruna Niyonzima. Kiama cha waropokaji chaja TFF. Pichani inaonekana habari kuhusiana na Niyonzima kusaini tena Yanga. Haya, Jambo Leo Niyonzima 100% Yanga, Jangwani roho kwatu. Haya, pichani kaimu mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye ni mkuu wa wilaya Ilala Raymond Mushi akipokea kutoka kwa meneja wa bia Safari Lager Oscar Shelukindo tuzo ya kombe ambalo lilitolewa baada ya bia hiyo kupata tuzo ya ubora kuliko bia zote Afrika, mashindano yaliyofanyika Machi 3 mwaka huu nchini Accra, Ghana. Haya, Dortmund Munich kivumbi Wembley leo. Habari Leo Niyonzima mali ya Yanga. Pichani ni habari inayoambatana na hiyo habari. TFF yakataa kubeba lawama, yawaonya viongozi wa klabu kubeba jukumu la usajili. Tanzania Brands kutimka Yanga, yadaiwa anaenda kurithi mikoba ya Micho Amavubi Stars. Sanga asema hawana wasiwasi, huenda wakamrudisha Saintfiet. Haya, ni Munich na Dortmund leo. Pichani winga wa timu ya taifa Mrisho Ngassa katikati akitafuta mbinu kumtoka Amri Kiemba wakati wa mazoezi ya timu ya taifa yaliyofanyika jana kwenye uwanja wa Karume, Dar es Salaam. Haya, Uhuru ni Bayern ama Dortmund, ngoma kupigwa Wembley leo. Haya, Niyonzima Yanga raha sana, Hughes anukia Stoke City. Haya, Nipashe TFF Ngassa halali kwa Yanga. Niyonzima ayanika Simba, Man City yapania makombe matano miaka 5. Aya, kama kweli haya, manake zitendwa zilonga mbali na zitendwa mbali. Haya, tumalizie sasa na gazeti la Bingwa mahususi kwa ajili ya habari za michezo. Pigo kubwa Yanga, pigo kubwa Yanga. Habari nyingine nasema tuna deni kubwa kwa rais, ni kauli ya kocha timu ya taifa hiyo Kim Poulsen. Haya, Man City waanika sababu za kumtimua Mancini. Fainali kali leo inavikutanisha vigogo vya Ujerumani Borussia Dortmund na Bayern Munich. Goma kuanza kupigwa saa 3:45 kwa saa za hapa nyumbani. Müller aingiwa hofu ni kuhusiana na pambano hilo. Hakuna kama Yanga ni kauli ya Niyonzima kwa mujibu wa gazeti la Bingwa. Twende ukurasa wa mwisho wa gazeti hili tuhitimishe. Uzembe. Man City waanika sababu za kumtimua Mancini, wampa mtihani huyu Pellegrini. Huyu ni kocha ambaye ameitema timu ya Malaga kuja kuifundisha Man City kama mambo yatakuwa sawa sawa. Xavi ahofia La Liga kupwaya akiondoka Mourinho. Aya, Suarez kuitosa Liverpool. Hargreaves asifu Guardiola kufundisha Bayern Munich. Lakini sasa hapa ya Mwagito jamani, ya Mwagito hii, mtazamaji wa Channel 10, kumradhi wewe msikizaji wa Radio Magic FM huwezi kuona hii, ila utasikia ninachokizungumza. Ni kwamba Mwagito hapa inaonekana yeye ni forward ama ni mchezaji wa katikati. Hapa imepigwa, yani hapa inaonekana hii ni kona. Sasa ilivyopigwa kona, inaonekana ameenda kupiga kichwa ule mpira akaukosa, akagongana uso kwa uso, kama sio uso kwa macho na golikipa huyo. Kilichotokea hapa mtazamaji, unaona ni nini? Mimi siwezi kusema mtazamaji, angalia vizuri, unaona kabisa kilichotokea ni nini kwa Mwagito sehemu hii hapa ipi ya makalio hapa. Basi mtazamaji, mpaka hapa nahitimisha kipindi cha Asubuhi Njema kwa siku hii ya leo na kutakia siku njema na utekelezaji mwema wa majukumu yetu yanayotukabili. Kumbuka leo tunaazimisha miaka 50 ya umoja.